Kwa hiyo na ni vizuri kujipa matumaini hayo, unatengeneza mipango ya kufika huko. Mheshimiwa Rais, jambo lingine tunalopenda kutoa pongezi ni ule uamuzi wa kuandaa dira 2050 sambamba na kuandaa mpango wa utekelezaji wake. Hatua hiyo ni muhimu kwani itaharakisha utekelezaji wa dira na kutoa matumaini makubwa kwamba malengo tuliyojiwekea yanaweza kufikiwa ifikapo 2050. Profesa Mkumbo ameligusia hapa. Ilipotengenezwa dira ya 2000 mpaka 2025 haukutengenezwa mpango ule wa utekelezaji. Mimi nilipoingia, nilipounda tume ya mipango, kazi ya kwanza nilimpa mtendaji mkuu ambaye ni makamu wa rais sasa, Profesa Dr. Mpango, ni kwanza tufanye tathmini ya dira ya 2000 mpaka 2025, tuko wapi, na baada ya hapo tuamue tutakwenda vipi. Tathmini ikafanyika, na baada ya tathmini kufanyika, mapendekezo yaliyotokea yakawa kwamba tutengeneze ile long term perspective plan LPT, mpango wa muda mrefu wa miaka 15. Tukaugawa katika mipango ya kati, medium term plans tatu ya miaka mitano mitano. Wa kwanza, unleashing the growth potential of Tanzania, wa pili industrialization, na wa tatu enhancing the competitiveness of the Tanzanian economy in the regional and global marketplace, ambao ndio sasa unamaliziwa kutekelezwa, ambao ndio tunahitimisha ile dira 2025. Ndio maana tunasema tunatoa pongezi maalum kwamba mpango huu sasa wa 2050 toka mwanzo umelitambua hilo na unatengenezewa mpango wake. Kwa hili nalo Rais, tunataka tukupongeze sana kwa hilo. Na ndio maana hapa tukasema mna kitu cha uhakika, lakini kuna utaratibu wa uhakika wa kufika kule tunakokwenda. Jambo lingine linalostahili kupongezwa ni kitendo cha kuifikisha dira hii bungeni kwa wawakilishi wa wananchi wa Tanzania. Imefikishwa, imepitishwa, imekubalika. Na safari hii tunatengeneza utaratibu very smooth, yani. Mambo yanakwenda vizuri sana, mpangilio mzuri, taratibu ni nzuri kabisa. Kitendo hicho kinajenga hifadhi na kinajenga uendelevu wa utekelezaji wa dira yenyewe. Mheshimiwa Rais, kwa mambo yalivyofanyika na jinsi yalivyofanyika, sisi wastaafu tunasema hongera sana Mheshimiwa Rais. Umefanya jambo kubwa kwa historia na maendeleo ya nchi yetu, jambo ambalo litafanya jina lako liendelee kutajwa kila mwaka kwa miaka 25 mpaka mwaka 2050 na hata baada ya hapo. What a great legacy Mheshimiwa Rais umefanya. Hongera sana Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Sisi wastaafu tumeridhika. Tumefurahi na kufarijika kwamba umeendesha mambo kiprofesa hasa. Lakini unajua, labda niseme kitu kimoja. Unajua huyu kuna kipindi aliteleza tu. Niseme nisiseme? Huyu Kitila Mkumbo alikuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM wa mkoa wa Singida. Sijui Mbowe alikuja kumdanganya nini yule pale. Kwa hiyo haya aliyokuwa anayafanya haya ni ya CCM haya. Anakumbuka kule the roots alikotokea. Hongera sana Profesa, na hiyo siri nimeitoa ili watu wajue Kwamba uliteleza kidogo lakini umerudi nyumbani, karibu. Mheshimiwa Rais, tunatoa pongezi maalum kwa ndugu Fred Msemwa, katibu mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango, pamoja na makamishna wake na watendaji wenzake katika tume kwa kazi yao nzuri iliyotukuka, kazi ambayo imetuwezesha kujumuika hapa siku ya leo. Kwa niaba ya wastaafu, napenda kumalizia kwa kuwaomba wananchi wenzetu wote tuisome dira hii, tuielewe na tushirikiane na serikali katika utekelezaji wake kwa vitendo. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na kukupongeza kwa uongozi wako mzuri wa nchi yetu, na tunakutakia kila laheri na ushindi mkubwa katika uchaguzi wa Oktoba 2025. Oktoba, Oktoba. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tuongeze makofi tena mengi kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.